Itasaidia sana uchumi wa Kakamega na uchumi wa mkoa wa Magharibi na hata sehemu zingine, sehemu hii ya kaskazini ya magharibi mwa Kenya, ikiwemo sehemu za Nyanza kule Siaya na kwingine ambapo kuna dhahabu. Kwanza kabisa tumekuwa na shida kwa sababu watu walikuwa wanatoka nje, wawekezaji wanakuja wanachukua dhahabu yetu na wanaajiri watu wetu kwenda kuchimba mashimo ambayo ni mashimo hatari. Mashimo hayo saa ingine yanawaangukia watu wetu, wanaaga dunia. Hakuna royalties kwa community, hakuna royalty kwa county government, na royalty kwa national government ni kitu kidogo, mambo ya kidogo kidogo. Wanachukua hiyo mchanga wanaenda kurefine in other countries huko neighboring countries or even far away. So the return that the country used to get from this very precious mineral God gave us was very small. The return to the county government, very small. The return to the local community, very small. This factory will solve that problem because it will take gold from artisanal miners. Ile watu wanachimba chimba huko, dhahabu yao itakuwa inakuja hapa, inasafishwa, inatengenezwa na alafu inauzwa ikiwa refined. Na ikiuzwa kutoka Kenya ikiwa refined, iko na bei ama dhamana ya juu zaidi, mara mingi zaidi. Vile vile nimesema ya kwamba hii factory itasaidia ku offtake gold kutoka kwa artisanal miners, wale miners wa hapa nyumbani wa community. And we are encouraging all artisanal miners in the country to register into cooperatives so that government can support them. Government can regulate that sector, support them, ensure they are safe, they work in a good environment, and they get good returns for the work they do. Vile vile, hii factory itaongeza nafasi za kazi.